Maarufu kama Siku ya Wapendanao jijini Nairobi halijaachwa nyuma. Wafanyabiashara wa maua katika eneo la City Market Nairobi wanasema wako tayari kuhudumia wateja wao kwa zawadi za kimapenzi licha ya agizo la Benki Kuu ya Kenya kupiga marufuku matumizi ya mashada ya pesa maarufu kama Money Bouquet. Wasemao husema mapenzi kikohozi hayafichiki, na huku taifa likijiunga na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya wapendanao, shamra shamra za mapenzi zimetawala mitaa ya Nairobi. Wafanyabiashara wa maua eneo la City Market wanasema wamejipanga kikamilifu kuhakikisha wanakidhi mahitaji ya wateja wao, wakibuni mbinu mpya za kuvutia ikiwemo mashada ya maua yenye mapambo ya kipekee na ujumbe wa mapenzi.
So many gift ideas. Of course, we have flowers. We also package body oils, perfumes, colognes, clothes, anything that you can gift a friend, we are still here. Yes, so we don't only rely on money bouquets, but that was one of our gift ideas.
Tarehe 2 mwezi huu, Benki Kuu ya Kenya ilitoa ilani ya kupiga marufuku utengenezaji wa matumizi ya mashada ya pesa maarufu kama Money Bouquet, ikisema hatua hiyo inalenga kulinda heshima ya sarafu ya taifa. Hata hivyo, wafanyabiashara wa maua wanasema agizo hilo limewapa fursa mpya ya kuongeza mauzo ya maua asilia ambayo sasa yanapokelewa kwa hamasa kubwa zaidi na wateja.
Maua ndiyo upendo. Watu watumie maua ya kawaida katika upendo. Wakati tunaelekea hii msimu wa Valentine, mtu apendeze mwenzake na maua ya kawaida.
Hali si tofauti katika kaunti ya Kisii ambako mazingira ya mapenzi yamechukua nafasi katika mji huo. Wauzaji wamepamba maeneo yao kwa rangi za waridi, nyeupe na nyeusi, wakivutia wakaazi waliojitokeza kununua maua kwa ajili ya wapendwa wao.
Fanya catering na events. Kwa leo ni Valentine's Day, nimewaletea maua Kisii Town na kila kitu iko na bei yake na biashara iko mzuri Kisii. So far ni ndo nimefungua biashara na nimeuzauza vizuri, hata stock mnawezaona imeendaenda.
Wakazi kadhaa wamewataka wanaosherehekea siku hii kuonyesha upendo wa kweli kwa vitendo, wakisisitiza umuhimu wa kudumisha amani, mshikamano na heshima ili maadhimisho yaakisi maana halisi ya mapenzi.
Oh, sisi tunafurahi sana kuungana pamoja na sisi na watu hapa Kisii. Naona Kisii iko very clean. Hata huyu jamaa naye ametoka sijui ni wapi, na yeye anataka Valentine. Ako na rafiki yake.
Warai kwamba ikiwa ni siku ya wapendanao, pendana kwa ukweli na haya mapenzi yadhihirike. Kama ni kitu unamtunuku mtunuku, ili afurahie na sidi kusema kwamba yenyewe ananipe. Pia siwezi kosa kutoa shukrani kwa Kenya mzima kwa kudumisha amani. Kenya iendelee kuwa moja na tuchague viongozi wakati utakapofika, viongozi ambao watakuwa wa msaada katika nchi.
Siku hii ya wapendanao imeleta msisimko mkubwa katika miji mbalimbali nchini, wengi wakichagua kuonyesha mapenzi kwa zawadi rahisi lakini zenye maana. Ujumbe mmoja umebaki wazi kuwa mapenzi ya kweli hayapimwi kwa fedha, bali kwa moyo wa dhati na matendo ya upendo. Akida Kasim, Runinga ya K.